Watoto walikuwa huku weekend wa sister yangu, huku wasuka kwani?
Na usiku washuka. Hiyo si kazi yangu.
Sijasema ni kazi yako, lakini umekuwa ukiwasuka every time they come around.
Yeah, because I like the girls. And it's not like your sister hata anasemanga asante nikiwashuka. Anyway.
Sasa jana hawakuenda shule, ilibidi awapeleke waende salon kutengenezwa nywele. Amenipigia akaniambia alikopa do nimtumie hizo 3000 zenye aliwalipia huko jana.
Oh. So umetuma ama una plan kutuma? Yes.
Nilikuwa nakwambia tu.
Your sister asked the husband for money ya kupeleka watoto salon every 2 weeks. And the husband has been giving her money for the salon.
Hiyo ulitoa wapi hiyo?
Which amekuwa akituma watoto every 2 weeks wanakuja kulala huku. Since ninapenda hao watoto and they are good kids, I make their hair out of goodwill. Hii weekend wakati walikuja waliniambia mama yao anawatumanga kwa baba yao wachukue pesa ya salon. No big deal. She doesn't say thank you. She keeps the money. I don't care. But when it comes to the point of that aliwapeleka saloon and she called you to refund her 3,000 Kenya shillings, Eric, kwa lines za 300 za shule uko wazimu?
Mimi sijui walitengeneza.
Lines za 300, 150, 150 wanakuambia umlipe 3000 lines za shule. 3000.
Unajuaje ni lines walisuka?
It's okay. Wanaenda shule gani? Si mimi ndo nimekuwa nikiwashuka. Najua aje na nimekuwa nikiwashuka.
Si labda walichange style.
Anyway, hiyo si shida. Mtumie. Mtumie. Si amekwambia mrefund. Mrefund, but just make sure. Make sure, I just want to make myself very clear. Vile unatuma hizo 3,000 for the 3 years nimekuwa nikishuka. A year has 12 months. That is twice a month. Times hiyo ni 24 times 3,000, 3 years times 3,000. I'll be taking the exact amount from our joint account to my personal account.
Mimi si kuwa nitoe joint account hizo namtumia.
Clearly, una feel kurefund watu kwa kazi yenye ni responsibility yao, kwa duty zenye wanafaa kuwa na perform. Now since nimekuwa nikifanya hivyo, inamaanisha kama una refund sister yako, unafaa ni refund kwa mimi.
Si ni wewe uliwazoesha kuwasuka. Kabla uanze kuwasuka hawakuwa wanasuka nywele.
Na in fact, if I consider emotional damage, it's 250 from the joint account to my personal account because you feel like it's your responsibility. You will have to pay for it. Mtumie. Try me. Try me, Eric.